Shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Wafanyabiashara wanaoishi na ulemavu mjini Webuye wanalalamikia kupanda kwa gharama ya kufanya biashara, wakisema serikali ya kaunti ya Bungoma inawabagua. Wakiongozwa na Andrew Barasa ambaye hushona nguo, anasema kwa sasa biashara hiyo haimpi mapato ya kutosha kuendeleza familia yake. Wilson Muyanzi na taarifa hiyo.
Wafanyabiashara wanaoishi na ulemavu mjini Webuye wakiongozwa na Andrew Barasa ambaye hushona nguo anasema kwa sasa biashara hiyo haimpi mapato ya kutosha ili kuendeleza familia yake.
Kwa majina ni Andrew Wanyonyi Barasa, kwa majina ya kazi ni fundi kiwete. Nafanyia hapa Dina, njia ya kuingia Minata. Nafanya kazi ya ufundi ya kushona manguo, lakini kazi iko chini kwa sababu hatuna stoko ya kutosha. Tungependa kama serikali ya kaunti ingekuwa inatusaidia bure. Changamoto tuko nayo mingi sana.
Kuhusu pesa za Inua Jamii, Barasa anasema walemavu wanabaguliwa wakati wa kuandikishwa, akitaka serikali na viongozi kuangazia swala hilo.
Pesa ya walemavu hii iko na changamoto. Juzi nilisikia Mheshimiwa Rais Ruto akisema ya kwamba mlemavu akifikisha miaka 40 ana uwezo ya kuingia kwa mambo ya transfer, cash transfer. Lakini sasa wakati wanaanza kuandikisha walemavu unakuta ya kwamba wanataka ati mlemavu mwenye ako totally ambaye wanatoa tu nje wakiingiza ndani. Sisi pia vile rais alisema ya kwamba miaka 40 mlemavu ana ruhusa ya kuingia kwa mpango hiyo ya cash transfer. Iwe tu kama wale wazee wanafikisha miaka 70 wanaingizwa direct kwa cash transfer.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka mjini Webuye, jina langu ni Wilson Muyanzi.